Humu ndani. Wasikumbuke uganga, wasikumbuke sijui makanisani mwa Mwamposa wala nini. Na wafunga hawa wapangaji wangu. Yaani hapa wajue akili ya kuingia kutoka paka niamue mimi. Hakuna mpangaji yoyote akapata akili ya kwenda kwa mganga wala nini. Na wasije wakashika hela humu ndani. Ikiingia hela iwe na matatizo, ikiingia hela iwe muda wa kulipa kodi. Na wafunga kusini, kaskazini, mashariki. Kila mpangaji anayeingia humu ndani kwa nuru kilakala. Na wafunga wapangaji wangu wote, zote nyumba zangu tatu na waroga.
Mama, mama mwenye nyumba ni mtata.
Kweli, humu tu siogopi kuomba ni ndani yako burudani. Ngoja nikumuamie sio. Hamna vingine kwanza. Sasa kavunja moja huyu naye mshamba kama kuja kujidanganya pia mbili mimi ndio yangu na wale. Hapa nipike zangu muhogo wangu na maharage yangu chaje nikula mimi sio kuoga wala cha nini mwenyewe nishakuepuka tumboni kwa mama yangu. Sasa huyu mtu ajipange kwenye soko hiyo. Yaani simuogopi. Na sianda fi. Na mimi acha kupika maharage na nazi ni ile mimi.
Mama, kumbe uko hapa.
Za huko unakotoka.
Kwanza shikamoo.
Mahaba vipi?
Fresh.
Za utokako.
Mwenzangu kwa hata sio mzuri.
Sio mzuri hiyo vipi?
Nimekutana na yule mkaka mrefu mweusi, sijui naitwa Bwana Mpasuko, sijui.
Mpasuko?
Ehe.
Kafanyaje tena?
Inaonekana ndo tabia zake huku mtaani kusimamisha simamisha watu eh.
Hasimamisha watu vipi na wakati mtu mwenyewe hajiwezi hata kidogo na mtaani unajulikana.
Eti we kitoto cha 2000.
Ha? Kwa sababu ipi mwanangu kwanza?
Mama we naye unashinda kujiongeza neno kama hilo. Wewe nza ulinipa jina langu. Naitwa nani mimi? Witi, si ndio? Haya mie tena majina ya wapi hayo kitoto cha 2000 wapi na wapi mimi?
Ah, asije kuniharibia mwanangu, anataka kuwa shoga au vipi?
Shoga ashakuwa shoga tena mtu yenyewe pale alipo hata hajiwezi.
Ah.
Mimi kwanza kutoka yani hata haeleweki kutoka mimi na mtu kama yule.
Mwanangu nawe ujiangalie, mimi nahangaika kukusomesha haya kutoka huko vipi na wewe bado mdogo.
We naye mama, mimi simetoka ni mizunguko yangu. Angekuwa mimi nisharizia kwa
Mimi nahangaika hivyo kukusomesha mwanangu. Unaona ninavyohangaika na maandazi kuuza.
hilo najua, ndio maana mie nilivyotoka huko sijakuwa na usalama, ndio maana kuja kukwambia.
Ha?
Angekuwa nimeridhia na mimi kwa na mtu kama singekaa nalo kimya.
Ah, nitamtafuta mwenzangu, ataka nijue kwa nini akuhangaisha hivyo. Kama atafuta watu wake akutoe huko, mimi sitaki mwanangu, na mimi nahangaika hivyo.
Ndio mimi sitaki, ambaye tena sijapenda.
Ndio hivyo.
Anasimamisha simamisha watu tu asioeleweka.
Nitamfuata.
Haya ndio mfuate. Sasa sema utamfuata afu umfuate bado umekaa.
Nitamfuata nimekwambia. Ha?
Utamfuata ndo tabia zinazidi kuongezeka.
Ah, siongezeke mwanangu, nitamfuata wala usiwasi.
Wapangaji nao usafi kufanya shida, wapangaji nao umeme kulipa shida, wapangaji nao usafi.
Nimeitikia wito, umeniita, najua una jambo, kwa hiyo nimeheshimu wito wako na nimekuja. Niambie.
Kwanza nataka kujua ni kwa nini nakupigia simu zangu afu naongea mambo hayaeleweki. Yaani unaongea kama vile yani kwanza sikuelewi kabisa unachokisema. Shida ni nini?
My love, lakini si unatambua kuwa kwamba mimi naishi na mke. Mke wangu amesharudi na nilikwambia kabisa mke wangu amerudi sasa hivi. Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini. Wewe badala tena kunitafuta kwa njia mbadala, wewe unafikiri mimi ningejibu nini siku ile tofauti na kukujibu hivyo mbele ya mke wangu? Na nilikuwa nimekaa naye kabisa kwenye maongezi.
Haya, sawa, yote na yote. Ulikuwa na mkeo umenipata mimi. Kipi umekikosa kwetu? Nasikia sasa hivi umetoka na yule mama jitu zima.
Da.
Eh?
Sasa umesikia au nimekwambia mimi?
Jisubiri uniambie kuna mwezi huwa anajisema nimeiba. Utakuja kuniambia kama na date na yule mama. Unaweza?
Alafu unanikosea kweli. Yule mama mtu mzima mimi nitoke naye naanzia wapi? Na ni kwa nini? Kwanza kwa nini kwanza unanipa habari hizo kwanza? Kwa hiyo ni kama unanikosea.
Wewe unikosei.
Umenichoka sasa, nimefikia hatua sasa unanitafuta sababu.
Na kwa nini uwe wewe super? Hakuna mwanaume mwingine pale wa kusikika yeye ndo anatembea na mwenye nyumba zaidi yako. Kwa nini wewe? Niogope kuambia ulipokosea tu kwa sababu utasema nimekuchoka?
Nilijua tu kama utaniuzi kwa sababu leo nimeamka siko vizuri kabisa na nimekuja tu hapa kwa sababu umeniita kwa kuheshimu tu, lakini tayari ushanikosea na hapa unanitafuta sababu ili tuachane. Bwana, usiniharibie siku kabisa, usiniharibie siku wala usinivuruge kabisa. Hebu naomba tu Mambo mengine tuachane, tuongee siku nyingine bwana, mimi siko sawa.
Mtaani kumekuwa ni gumzo. Mama, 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 mama. Mtaani kumekuwa ni gumzo mama.
Sofia, hivi ulipatwa na nini? Ulipatwa na nini kuja kunidhalilisha mbele za watu, kuja kunitangazia maneno machafu mabaya? Kama maneno ukiyasikia itabidi uyachunguze kwanza ndio uje uniambie, sio unakurupuka tu. Haya, tayari sasa umenidhalilisha, ndio umelizika sasa. Hicho ndio ulichokuwa unakitafuta. Mimi nimekukosea nini wewe? Nimekukosea nini wewe Sophie? Ukisema kukutana na wewe tu ndo tayari kabisa umeanza kunini mimi kunitangazia maneno ambayo sio nani. Haya sasa tayari umeyatangaza tayari, sasa umefaidika nini sasa? Aje kama haya sasa mimi tayari ndo nimeshajulikana udhaifu wangu tayari ndo watu wameshaujua. Haya sasa wewe umefaidika nini? Kama kosa langu kufahamu wewe.
Kosa lipo. Unafikiri mimi chizi nitokea hapa tu nende nikatangaze? Nimetembea na wanaume wangapi? Sijawahi kutangaza. Wewe umenitangaza mimi, sijui kufanya nifanyaje. Umeongea maneno kibao nikilala sijui nini na nini. Umeongea maneno kibao ndio maana mwenyewe roho imeniuma nikaenda kukutangaza.
Sofia, ukikisikia kitu kichunguze kwanza. Wewe umechukuaje mamlaka tu kujichukulia sheria mkononi? Una uhakika gani kama mimi nimekwenda kutangaza maneno hayo? Eh? Una uhakika gani? Haya sasa kila mtu ameshajua haya, kila mtu ameshajua haya. Wewe umefaidika nini sasa? Ni kitu gani umechokipata sasa? Kitu kimekisikia ungekichunguza kwanza, nani katangaza, nani kasema. Haya mimi una mtoto wa maskini ya Mungu tayari nimeshazalika. Sura yangu mimi nategemea nitaiweka wapi? Nani sasa kumwangalia usoni nani? Kila mmoja nani? Huo unajifikiria kwanza, maneno mengine sio kupita tu unaanza kuongea ongea mbele za watu huko mitaani na nini. Kila mmoja anajua tayari mimi ni mbovu. Mimi nafanyaje? Ulitegemea mimi nifanye nini? Kwa sababu haiwezekani. Kila anapopita mikono kwangu kwa sababu yako Sophie. Sophie, ni heri mimi ungeniambia tu kwamba bwana mimi sikuhitaji na masuala hayo kukutana na wewe sitaki, kuliko kuanza kunitangazia maneno ambayo mimi sikuya, yaani sijui hata nisemaje.
Mtaani kumekuwa ni gumzo.
Ndio umesikia raha sasa.
Mtaani kumekuwa ni gumzo mama.
Hapo kwako furaha. Tayari ushanivua nguo, ushanidhalilisha, umeshafanya kufanya, umesha kila kitu tayari. Wewe hapo kwako furaha. Watu wanavyoongea kule mtaani, watu wanavyofanyaje kule, wewe kwako ndio unajisikia sasa hapo amani.
Mtaani kumekuwa ni gumzo. Mama, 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 mama. Mtaani kumekuwa ni gumzo mama.
Navolewa mapenzi ni safari sio na mwisho, so vipi naweza pata wakundenzi mpaka kifo? Sipati jibu, maana moyo na makasiriko, shadetwa wanawake pia hadi sasa sijui walipo. Da, kuna muda naishiwa nguvu, shajirudi kwa maex na bado nkaramba jivu. Maumivu moyo wangu washawalibu, wapi lipo penzi kweli au nikamdeti bubu? Yuko wapi? Yuko wapi fungu langu sitambui, uko tumboni au wapi? Bado sijui, sitambui, yuko hai au amekufa?
Karibu.
Jina lake nani?
Karibu wewe, karibu.
Mwajuma au Nifa?
Karibu karibishe.
Fumbo hilo wapo nilopanga na kufika, tukala na kiapo la njano likitapika,
Karibu.
Ndugu yangu, maana nimekuita kuna jambo linanisumbua.
mapenzi hajawahi tabirika, polo pamoyo na bado akavimba
Sio chochote.
Yeah.
kichwa.
Nimekuchukulia kwanza sigara kwanza unavuta naona ndo utanisikiliza vizuri.
Da kweli. Hapo umecheza.
Maana sasa ngoja nichukue sigara au kipindi anavuta hapa ndo tutasikilizana vizuri kabisa.
Hapo umecheza pele.
Yaani mimi nimekuita hapa mwanangu, yaani kuna jambo langu.
Ndio.
Ili jambo ni kila ninachoamua kufanya yule mtoto, yaani kila nikisema leo nifanye hiki naona kitoshi.
Mtoto gani?
Nikisema nifanye hivi hakitoshi. Sasa ndani ya nafsi yangu kaona hata ili jambo unaweza kulimaliza wewe Kiba. Bwana Kibakuli.
Ya.
Nikasema nikuite kwa sababu wewe kibakuli siku zote akiishiwi na mboga.
Ah, mimi wewe unafikiri unaelewa jungu kwa likosi ukoko, shombo ziko mle.
Ehe, kaona bora nikuite nikwambie jambo langu. Unaambiwa mke wa Super.
Mke wa super. Sio anakaa bondeni super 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 jamaa fulani hivi mrefu mrefu.
Yule mtoto ananikera, yani sijui nikwambieje. Kila jambo ninalofanyia naona alimtoshelezi na yale malipo alinifanyia.
Ndio.
Kwa hiyo jambo langu nataka hivi.
Moja.
Nataka umbake.
Sasa mimi nasikia unatetea tu bi mkubwa hapa na kusikiliza. Nachokijua mimi mpaka unanifikishia taarifa hiyo na matofasi yake unaniamini au unaniamini au uniamini.
Hata mimi ningekosa kukuamini ningekuita.
Sasa jitia uzito. Hiyo
Yaani mimi ningekosa kukuamini wewe, ningemtafuta sijui mpasuo, sijui ningemtafuta. Lakini wewe nimekuangalia, nimekuona umenyweshwa uji wa muogo, umetiwa tunda nazi, nakuona mwanaume shababi.
Yeah.
Nikikupa kazi yangu hutoniangusha.
Ah, siwezi kuangusha kazi kama hizo. Sikiza nikuelekeze bi mkubwa. Hiyo ni kazi kama kazi nyingine. Sio umeelewa vizuri. Kwanza pale moja mimi nenda pale kujitia hatiani. Pale muda wote masote naweza nikafia jela, si unajua? Alafu kama mimi hapo kama waga mimi sifagili, nafikiri mwenyewe unaelewa. Sio unaelewa vizuri. Ya, mimi siongei sana. Dondosha kwanza mwaseka mwaseka hapo nimuone. Yeah.
Wewe niambie wewe unataka bei gani? Maana wewe unachokitaka mimi nitajitahidi nikipata, kwa sababu yule mtoto kalikaloni, mtoto ananiumiza kichwa, mtoto simpendi kama nini.
Tena yule mtoto yule kwanza umeniambia hivi kwanza naingia bila socks picha linaanza. Yaani hapo ni hivyo. Sijui umeelewa vizuri.
Mimi nakuelewa.
Kwanza alipaga na mdomo sana, yule hapo anapitaga hapa salimii maskani, sijui unaelewa.
Yaani yule mtoto jeuri, mtoto anajisikia yule. Ukimwambia mchaga, mimi mchaga, mimi nakwambia unifanyie kama nilivyokuambia, na ukinifanyia hilo, basi issue zangu zote nitakuwa nakushirikisha.
Yeah. Beach boy yake mwenyewe alishakuwa siku kulikanyagia yule. Ya, tumekutana naye meno fulani tunapiga show, afu dakika za mwisho kanzumu hela. Sasa kwa hili hapo unifikishia kwanza, angusha kwanza hela.
Hizo hela alizokudhulumu yeye, nitakulipa mimi, shida unipe jambo langu.
Baridi, angusha kwanza hapo 10,000.
Mimi sijawahi kufeli katika hilo swala, hebu kwanza. Mjinga. Yaani mimi nakwambia, yaani yule mtoto anavyonikera. Yaani time nyingine naweza nikalala ikifika saa 8 saa 9 naenda kupata pressure. Hebu hesabu kwanza hiyo.
Mama. 1 2 3 4 5 6 7 8.
Unataka nini hapo?
Nisikilize mama. Saa 2. Saa ngapi?
Saa 2.
Mimi naomba paka saa 10 kazi yako itakuwa ishaisha.
Kweli?
Namshughulikia mwenyewe yule. Namshughulikia na atembee wiki mbili yule.
Unatakiwa mtafute shababi mwenzio, wewe uanze, afu mwenzio amalize. Yaani mtafute mwanaume aliyeshibishwa uji na ziwa la mama yake. Yaani yule anatakiwa kesho asitoke ndani.
Unaona mama hii moja hii. Hii inaenda kuchukua SK. Si umeelewa vizuri? Naenda kuchukua nini?
SK.
Zote zikashika kwenye mwili wangu. Sasa Ganzaka atanijua yule mimi ni nani.
Hiyo ndio nataka nipe kazi.
Wewe
Yaani mimi watu kama nyinyi mtaani hata ikitokea balaa yote nakulinda. Si unajua mimi mama mwenye nyumba zangu mjini, ungechukua kodi moja nikisema nikutupie wewe hapo ukashughulikie mambo yako kuna nini?
Vipi umedaka nini? Amekuja mpangaji pale.
Wapangaji wapo wengi, wapangaji kachukua wazuri, mna hela.
Mara umekuja kwa mikwala leo.
Ndio maana nikakuita.
Una mikwala sasa.
Yaani acha wewe.
Sema bado poa mama, muda wenyewe ndio huo hapa. Sibaona kapa pale chini pale.
Hapo hapo unapokaa.
Pale pale chini.
Sijahama pale.
Shoga yake si ndio mwingine yule mrefu mrefu hivi.
Ehe.
Baridi limeisha hilo.
Sasa yule unamteka yule unamziba nani, una juu kwa juu unaenda unapiga mashine vizuri. Yaani yule anatakiwa atambue dunia ni kitu gani. Wewe katoka moshi juzi tu.
Baridi mama limeisha, alafu kitambo aga namuelewaga tu. Sema kuna kama mazingira ushanipa na formula mekundu mekundu kama hii. Nitakupa majibu.
Watoto wa shamba kama wale wanakuja mjini, wamekuja mjini na nguo, wasitusumbue sisi tuliokuja mjini bila nguo. Wewe unazaliwa mjini una nguo, kaja mjini na begi la nguo, atusumbue sisi watoto wa mjini.
Usiwaze mama, usiwaze.
Nifanyie kazi wewe mwanangu, nakuamini.
Baridi.
Baadaye nipate majibu.
Bai oda hiyo limeisha hilo. Bila kuchoka hapo. Sasa je.
Mtaani kumekuwa ni gumzo.
Ndio kaja kukaa maskani, unakaa maskani.
Nishakwambiaje kuhusu yule mwanaume wako?
Baby, mimi yule hawezi tena kuwa mwanangu, yule ex wangu. Ushaelewa? Kaja pale anaanza kuniuliza eti kwa nini unanitangazia sijui nini na nini, mwenyewe nikashindwa hata kumpa majibu.
Nilikwambia sitaki mazoea na mwanaume yoyote.
Mimi yule sio mtu wangu baby. Jamani, mtu wangu ni wewe.
Yaani sitaki mazoea, sio yule tu, yaani mwanaume yoyote sitaki.
Na mimi kwa nini niende kwa wanaume wengine?
Sikuhudumii wewe.
Vitu ninavyopata kwako hadimu. Kwa mwanaume yoyote sijawahi kuona.
Basi sitaki mazoea na mwanaume.
Sawa, nimekuelewa.
Usiniangalie basi. Ukiniangalia tu unanimaliza. Jicho lako tu mtoto.
Kweli.
Unanimaliza mimi. Sitaki mzigo wangu utumie mtu mwingine, unajua? Sitaki mzigo wangu utumie mtu mwingine.
Hadi michezo hii Sofia anaijua.
Wewe na kuhusu nini? Ndio maana mwanaume mzima unachenyewa. Nyau.
Sana. Yule nani?
Yule shoga.
Mtaani kumekuwa ni gumzo. Mama, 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 mama. Mtaani kumekuwa ni gumzo mama.
Waiko. Vipi? Naona upo unapambana hapa.
Nakukarangizia hapa baby.
Mambo yangu hayo. Sasa huwezi kuamini mke wangu, leo kuna jambo ambalo nimeloliona sasa hivi muda huu.
Jambo gani?
Huwezi kuamini mke wangu. Yaani si unapajua pale kwa mama Mwinji pale.
Namjua yule mama.
Sasa pale kwenye ule ukuta ule, huwezi kuamini leo Nimemkuta Sofi po na mwanamke mwenzake pale.
Sasa hapo kwa mwanamke mwenzie cha ajabu kitu gani unachokiona cha ajabu?
Cha ajabu kinachonishangaza mke wangu, wewe mwenyewe nikikwambia huwezi kuamini.
Hatari nini tena?
Nimekuta wanafanya hivi
Mungu wangu, Mtume Muhammad wanafanyaje?
hivyo mpaka na mabusu.
Ha! Lana suma yule Sofi anatembea na mwanamke mwenzie.
Huwezi kuamini.
Au unanichuza?
Kuchuza huo ukweli kabisa leo hii.
Kwa hiyo wanaume wote mpaka kumdhalilisha mkaka wake kakosa mpaka akatembea na mwanamke mwenzie. Ili la moto. Ili la moto. Yule alinipiga siku ile, alinikuta nimechoka, afu pia hivyo hivyo nikopo naumwa. Kwa hiyo ndio maana akaniweza. Ila hivi hivi aniwezi. Na ili jambo hili mbona nimempata mwenyewe, hatajuta kunifahamu.
Hebu ngoja kwanza mke wangu. Kwa hiyo inamaanisha siku ile ulipokuja unafurahia alikubomoa
Sasa siku ile nilikuwa naumwa, kwa hiyo nguvu zikopo sina.
mke wangu.
Kwa hiyo unataka nini tena hapo?
Kweli nimekubali Sofia Lodi. Haya bwana bila enda.
Mtaani kumekuwa ni gumzo. Mama, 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 mama. Mtaani kumekuwa ni gumzo mama. Mama, mama mwenye nyumba ni mtata. Mama, mama mwenye nyumba ni mtata.